Bro, mambo vipi?
Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema na nashukuru tunazidi kuona matunda ya Rais William Samoei Arap Ruto.
Hivi kaka, kwa nini kila kipindi ukianzaga lazima umshukuru Rais William Ruto?
Kwanza mi naanza na Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio amenipa nafasi ya kusimama na kupumua na kunena na nyinyi. Alafu tukimalizia hapo ndo tunaingia sasa kwa rais ambaye ni boss wangu ambaye anampenda na mwenzi, na lazima unasifia kitu unapenda, shehe. Unasifia kitu unapenda.
Umesema kwamba unashukuru rais kwanza kwa sababu ya mafanikio. Ni mafanikio gani labda yenye umeyaona rais ameyatekeleza kwenye muda mchache ambao amekuwa mamlakani?
Kwa muda mchache ambao rais amekuwa mamlakani, despite kupata serikali kwa mkono ambayo ilikuwa ni mkono ambao imenajisi nchi, amejaribu juu na chini na vita ambazo amepigwa, Mungu amempa hekima na busara na amehakikisha kwamba aoneshe ya kwamba kuna vita. Yeye anapigwa vita, lakini anasema ya kwamba lazima afanyie Wakenya kazi. Hiyo tu ndo mimi naweza kusema. Alafu kuna mipango ambazo ziko zinaendelea na kuna zile ambazo zimetekelezwa chini ya awamu ya Mheshimiwa Rais, na hatuna budi kusema ya kwamba mvishe maua kama bado angali hai. Akifa tusimnyunyuzie sifa mingi kwa kusema kwamba alikuwa hayati, alikuwa hapana, sio kitu mzuri. Tunasema tu ya kwamba when someone is still alive, wacha tu appreciate effort na kazi amefanya despite shida amepitia, bado tunamu appreciate na tunasema big up Your Excellency William Samoei Arap Ruto.
Kabla Trevor aulize the next question, mimi niko na kwanza ni kushukuru sana Cassypool kwa sababu ul take part kwa ile video ambayo nimefanya na Mashmwana, mipango yao imefeli.
Kabisa kabisa.
Ile wimbo kwanza ilikuwaje kwaje? Kwa sababu we ku take part mahali lazima kwanza wewe kuna mguso fulani. Hebu tupatie experience kwanza.
Mash ni mwana kabisa, ni mshikaji wa siku mingi. Nilijua Mash kama bado angali mdogo, kama bado ako chini, anaishi Mukuru kwa Njenga. Ni mtoto mwenye ana heshima mingi sana, ni mtoto ambao anytime tukikutana naye, tukiongea naye ana heshima, despite kuna wale wanavimba kama viboko, wanahisi hao ni mastar. Mash ni star, lakini akiniona ananiambia vipi Cassypool, mzee vipi na kuheshimu na unaendeleaje, mambo vipi? Tunaongea na heshima na taadhima. So Mash kwa heshima nye amenipa na akaniambia nafanya video, nikasema lazima niwekelee mkono kwa video ya Mash kwa sababu Mash despite unamuona hivyo ni mtu ambao nikitaka vitu za kiroho mi huongea naye sana na ananijenga sana kiroho. He is very spiritual, he is mature spiritually and mimi sitembei na mtu kama mtu ana faida yoyote. Mimi sitembei na mtu kama you are immature. Na utaangalia watu ambao na associate nao, mimi na associate kwanza na His Excellency the President kwa sababu yeye ndio rais na ni mtu ambao mimi na look up to him. Governor wa Narok Ole Ntutu ametajwa kama governor bora Kenya mzima kwa kuokota ushuru na kutumia ushuru. Mash Mwana msanii bora, Ba Mdogo msanii bora, Felana msanii bora, J Soul msanii bora, Flavian Flavor msanii bora. Mimi I don't associate with failures. I associate with people when they have vision and they have mission. So ukiniona naongea na mtu, ukiniona nakaa na mtu, jua huyo mtu ni wa busara sana. Sikai na watu ambao ni wazembe tu, wapumbavu, sikai nao. Yeah.
Nadhani Cassypool umeongelea vile vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anapangia kufanya. Wewe ni rafiki yake rais na najua uko pale pia kwenye entertainment industry. Labda unaweza ukadokezea wananchi kwamba ni kipi labda rais anapangia sanaa ya Kenya.
Rais anapanga vitu mingi sana kwa sanaa ya Kenya. Kwanza alipochukua wazamu wake alisema kwamba hawa wasanii tuna need kuwainua juu, kukakuja na Talanta Hela, kukakuja na vitu mingi sana ambazo nyinyi mmeshuhudia. Ni juu tu siasa inaongelewa kama kawa kama dawa, lakini mkiona vitu amefanya, wasanii for the first time wameenda mara kadhaa State House kwenda kuona rais, kukaa chini na rais, kuambia shida yao. Hii sio jambo la kuchukuliwa mzaa, sio jambo la kusema ya kwamba nini. Niambie previous government, msanii mgani alikuwa anapenya anaenda State House kwenda kuongelea masuala ambayo ni za kisanii? Serikali ya William Samoei Arap Ruto imefanya kazi na wapendwa, tukubali na tuseme ya kwamba kweli kama sio mfurugu ama zile vita ambazo upinzani zinaleta, jamani, tungekuwa tuko mbali sana.
Serikali ya William Samoei Ruto inapenda wasanii. Wasanii wangapi wako kwenye tasnia ya siasa ambao wametoka kwa usanii wakaingia siasa na bado serikali mwa embrace. Ukiangalia Jalang'o alikuwa msanii, alifukuzwa mpaka kwa chama, amekimbia huko ndo amesaidika. Babu, hizi ni vitu za ndani shekhe, lazima ujue eh?
Unasema za ndani, mzee mzima Heavy J baba amekimbilia kule kusaidika.
Hivi je, alipigwa mpaka akanyoroshwa bana, mbunge mzima anapigwa mpaka analalishwa tumbo chini shekhe. Babu, mimi nitakwambia kila saa, upinzani haina nafasi kwa vijana. Upinzani iko na nafasi kwa watu ambao mimi naweza kuambia ni watu ambao ni wazee wakongwe ambao wanatoa mate, ndio iko na nafasi. Lakini ukitaka pahali penye kijana anaweza kuzingatiwa na aonekane kama mtu ambaye anafaa kwa jamii. Jamii ni wapendwa, wapendwa, chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Za ndani.
Cassypool, wewe kwenye entertainment industry kuna ndugu yako ambaye anaitwa KRG. Wewe na KRG kwenye interviews huaga mwena, lakini ikifika pale Ikulu, wewe uko pale Ikulu, KRG yuko hapo. Mna handle aje hiyo issue?
Mimi kwanza nitoe, mimi sijaienda Ikulu na Baba Nukturus. The reason why hata mimi si attending zile vitu ni ya kwamba siwezi kuenda na yule mpumbavu Baba Nukturus. Tunaenda kufanya nini na Ikulu? Yule ni mdogo kabisa kwangu shekhe. Babu, mimi ni mtu nakaa chini na rais, tunakunywa chai, tunajadiliana. Ananiambia nchi inaendeleaje, wasanii wanasemaje, wa vijana wanasemaje. Naambia mtukufu rais, hawa ni watu ambao wanapambana na maisha, wanafurugana na maisha, tunaweza badilisha maisha yao kivipi? Hawa wasanii wanalia, wanasema wanataka kuja State House wakunywe chai, wapikie mchele. Hawaambiwaje? Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, sio mara ya nne. Shehe, usiae kuongea kitu ya maana alafu nitajie Baba Nukturus. Mimi niko kiwango tofauti na Baba Nukturus. Yule ni mtoto wa Kishelisheli, mtoto wa Kihindi, mpumbavu mwenye ni tajiri wa mbegu, anapeana mbegu kila kona. Kuja kuniambia babu, unanikosea heshima. Tunaongea masuala ambazo ni za muhimu, masuala ambazo ni za vijana, masuala ambazo ni watu wanabadilishaje maisha, alafu namtaja Baba Nukturus, unataka nitoke kwenye interview niende?
Lakini baba, tumeangalia tukaona kwenye nyuma ya carpet na zile habari ambazo ziko nyuma ya carpet, inasemekana kwamba yeye ni yeye alikusaidia kuingia Ikulu,
Ananisaidiaje kuingia Ikulu na mimi ndo nilikuwa chawa wa rais wa kwanza? Sheikh, mimi nikitangaza uchawa wa rais, huyu bwana kwanga ameingia State House. Bwana kaingishwa na jamaa mmoja anaitwa Cleophas Malala. Cleophas Malala ndo Secretary General wa chama ya UDA. Yule ni mtu wa mkono wa Cleophas Malala. Babu, yeye ndo mtu anapigia Cleophas Malala dasta, anampanguzia meza, anamfanyia kazi mbili tatu. Babu, huyo ni mtu wa Cleophas Malala. Mimi ni chawa rais. Sheikh, tuweke heshima. Na wakati wote tunafanya interview usiniguzie kuhusu Baba Nukturus. Baba Nukturus ni mtu ambaye ako kiwango ya chini sana, mtu mdogo sana, siwezi muongelea. Hawezi atafikia kiwango ya kufungua kiatu changu, hata kuosha umbwa zangu. Kuwa na heshima shehe, weke heshima. Usinitajie mtoto wa muhindi huyo, unakosa heshima ndugu yangu.
lakini yuaitwa Kimani.
Mtu anaitwa Kimani ni Kimani tu, mtu anaweza kuona Wahindi wangapi? Kuna Wajaluo wanaitwa, kuna Wahindi ambao wanaitwa Odongo. So kuna Wahindi ambao wanaitwa Odongo.
True.
Basi wachana hiyo. Sio jina tu bana, ule mtoto wa Kihindi bana mwacheni, usinitajie ndugu yangu. Kuna vitu za maana nafaa kuongea. Maswala za kitaifa kama chawa rais, hizo ni maswala ambazo mimi ninafaa kuongea, lakini sio maswala ndogo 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 mnajaribu kusema. Inakasirisha sana shehe.
Baba, ndugu yako Alikiba. Alikiba alikuwepo hapa kwetu 254. Nikakuona wewe kabisa na Alikiba ukamshika mkono, mkaongea sana. Ndugu yako pia, sijui kama ndugu yako Diamond Platnumz pia nadhani anakuja 254 pia. Labda ile love tuliona ulimuonesha nani Alikiba ndo pia love utamuonesha Platnumz.
Alikiba ni msanii mkubwa sana ambao lazima tumpe maua kama bado yuko hai. Alikiba anaheshimu wasanii wa Kenya. Alikiba hajahai dhulumu tasnia ya muziki ya Kenya. Alikiba ni mtu ambao wewe ukimuona, ukikaa chini na yeye, anaheshimu sana wasanii wa Kenya. Amefanya kazi na Ali Hassan Joho. Siku zote maishani mwa Alikiba hajawahi kuja kukosea heshima wasanii wa Kenya. Mimi nina shida na yule dogo anaitwa Diamond kwa sababu alifira tasnia ya mziki ya Kenya. Aliharibu kwa kutumia mapresenter fulani ambao aliwatumia akawaweka na kuwashika na kuweka kwa mifuko zao na kuhakikisha kwamba amedestroy industry ya Kenya. We don't take it for granted.
Tunachukulia hiyo kitu na machungu mingi sana, kwa sababu huyo mpumbavu anaitwa Diamond ndo mpumbavu wa kiasi ya mwisho kubwa sana, ambao sisi hatufai kuwa tunamuongelea. Leo hii wasanii wetu wanaomba kwa bakuli, wasanii wetu wanafanyiwa mchango kwa sababu ya huyo bwana. Unaniambia nini kuhusu Diamond? Diamond tumetangaza vita naye, na nilimwambia mimi ni cha rais. Kama ni mwanaume akuja fanya hata show ya matanga ya mtoto mdogo, tuone kama yeye ni mwanaume. Namshika dogo namweka ndani. Yes, ni mwanaume. Akuje kama anakuja ziara zake, kwa sababu ana mtoto hapa, aende aone mtoto wake, aende aone, kwa sababu hatuwezi kukataza ati oh, usikuje kuona mtoto wako. Lakini tumemwambia kama ni mwanaume aje. Alikiba anafanya show za stadium anajaza na wanalipisha wanaingia. Yeye ajaribu. Ajaribu, yeye ni mwanaume, mwambie Cassypool kasema.
Kaka, umeongea kuhusu wasanii wetu wa 254 wanachangiwa na bakuli.
Ndio utajua uzito wangu.
Wasanii ambao tumeona wakichangiwa na bakuli ni wasanii wawili. Wameenda nchi nyingine wakachangisha pesa. Eric Omondi, na tumeona pia kuna Obinna pia tuliona ni kama alikuwa kule Uganda pia akapatiwa pesa. Labda hao wawili ndio unaongelea?
Mimi sijaongelea hao wawili kwa sababu mimi nasema wale ambao wameumia shehe. Juzi uliona Mustafa kachangiwa. Nani kachangiwa? Sita ako hali maututi. Hali ya shida imemkumba, imemweka pembeni, anaumia. Shehe, ni sio jambo la kucheka babu. Hatucheki shehe. Sio kitu ya kucheka shehe. Sio mambo ya kucheka babu. So ninakwambia huyu mpumbavu anaitwa Diamond kafira usanii na tasnia ya usanii ya Kenya. Usiniambie kumuhusu.
Shehe, unafikiria ni kitu gani kifanywe kwenye tasnia hii ya Kenya ili kwamba mambo yabadilike haraka?
Tunafanya yote ambayo inawezekana. Mimi kama shehe, mimi kama cha rais nimejitokeza mwanga, na unaona kila siku napigana vita za kimwili na za kiroho. Babu, nina maadui wengi kibao. Wanasema makatelo, wanajiuliza huyu anakuja nini kuharibu, kwa sababu wanakula na wale wasanii wengine. Tumeanza vita, lakini pia naimiza mafans, naimiza wa Kenya, jameni, tunawaomba kwa heshima na taadhima, hatuwezi waachilia wenzetu. Mtoto mpige na mkono hii, lakini mvute na mkono ingine hii. Tukiwacha wenzetu waanguke, tukicelebrate watu wa nje, tunakosea mbele ya Mwenyezi Mungu na binadamu. Tunahisi mafans hawafanyi jambo kuhusu hii. Support our own. Support our own. To support wanamuziki wetu, to support actors wetu na actress wetu. Tukijenga tasnia ya sanaa, tunajijenga sisi kama Wakenya, tuna talent. Babu, mimi imebidi nikaingia nikafanya muziki na ba mdogo, nikaingia nikafanya acting na wakina Butita, wakina Tumbili, wakina nani. Mnaona shehe, mimi nilishawacha hizo vitu, lakini nimesema narudi kuhakikisha madogo tuna uwezo wa kufanya. Na unajua nikiongea, unajua mimi ni actor mkubwa sana. Wewe umeona hakuna kitu naekelea mkono haiendi. Babu, naonesha madogo. Yes we can, let's support each other. Na tumetoka mwanga, tumerarua shati, tunajitoa mwanga ya kwamba yoyote atakuja kutaka kucheza na sisi, tutamfira, tutamfira, tutamfira mpaka atarudi Bongo.
Kaka, tumekuona uko pale kwenye ile segment ya Dinga ya Wife. Tumekucheki pale kwa Nastoto. Labda hizi episode zote mbili, idea ilikuwa idea ya nani?
Babu, idea ni ya wenyewe. Butita ana idea ya Nastoto. YY ni Dinga Wife. Walinijumuisha tu kwenye hiyo Dinga Wife. Samahani kidogo, samahani kidogo. Samahani kata. Umefika? Umeingia kwa hiyo nini ndani?
Hiyo simu ya kurekodi behind the scene na picha.
Umeingia uko juu wapi?
Njoo.
Tunafaa kucut.
Nimefungua gari kuja utaingia.
Sawa. Kwa editing sawa.
Nitakunena hapo. Utaona tunafungua.
Wewe ameenda.
Ameenda.
Ingia hapo ndani.
Ameenda ama anaenda? Anaenda. Sawa.
Wewe anaenda. Anaenda anarudi.
Oh, sawa.
Anaweka mtu kwa gari pale.
Na tufanye hiyo finishing.
Ulikuwa unataka kitu na YY?
Ni swali tu la siri ya mafanikio.
YY?
Hiyo ni kusema nini?
Nakuja sawa.
Pia bila saa.
Sawa, tunaweza tukamalizia hiyo part nyingine, yeah, and then
Tukamaliza. Chawa wa rais. Tumeona umeongelea familia za watu, tumeona umeambia watu ukweli, tumeona wengine umeambiwa zile vitu hatujui kama ni ukweli, hatujui kunaendaje, lakini mbona kwenye hii scene familia yako hakuna mahali tunaiona?
Umeamua kuificha kabisa familia yako.
Mimi sio mpumbavu, mimi ni mtu mwenye nafikiri, niko na mawazo zangu, heshima zangu, na Sheikh, naweza kuambia kwa jambo moja ambao ni very important that panapofika kiwango ambapo najua nafanya kazi ambayo najituma na nimejitolea mwanga, I will never expose my family. Unanipata?
Nakuelewa.
Siwezi expose my family. Nina watoto, mimi nina matoto, sio watoto. Mimi na watoto wanaelekea 10 babu, na bado ninazaa shehe. Siwezi taka mke wangu ahusishwe na jambo kama hilo. Hata yuko hapa karibu tu, hawezi hata mwezi muona, hasa labda mwapita. Nacheza chini babu, kwa sababu adui zangu wako pembeni na wanakula na mimi na wanakunywa na mimi. Mimi sio mpumbavu babu. Nionyeshe kadi yangu babu. As a man, as a responsible man, pale popote, siku yoyote, nyakati yoyote, hakikisha ya kwamba umechunga familia yako, umechunga jamii yako. Don't expose your family. Hata wewe usiexpose familia yako. Oh, unaleta mke wako tuone. Ah, madogo atakufokonyolea mke. So always family first. Make sure you take care of the family and make sure you take care of yourself by protecting your family.
Lakini tumeona ndugu yako pia Bahati ana expose lakini yuko sawa.
Wewe unajua kama ako sawa? Wewe unaweza toa shuhuda kama ako sawa?
Sijui, naambia za ndani shehe.
Hamna za ndani na hazitakuwa za ndani. Ninakukataza ya kwamba hauwezi kuexpose familia yako na uhisi ya kwamba kuna vile wewe ni mtu unafaa. You don't expose your family bana. Familia yako ni kadi yako shehe. Siku nye mtu atataka kumaliza, anachukua mtoto wako anaenda kuweka kisu kwa kichwa. Unapata point? Hii ni revolution tumeanza. Hii ni harakati tumeanza. Na harakati ambayo tumeanza babu, tunajipanga babu. Mikono zitatembea, damu itamwagika, watu watavunjika mkono, mguu, macho zitatoka, lakini tutakuwa na ukombozi ambao inarudisha kusema, watu watasema kweli Cassypool kafanya kazi, cha rais kafanya kazi. Kuna kitu kingine shehe?
Tukimaliza shehe, ile scenario ambayo ilifanyika kule Eldoret ya yule kijana bamdogo, labda zile pesa kuliendaendaje, zilimaliza zikatoka ukalipwa ama kuliendaje?
Pesa sasa hivi vile tunaongea, nimezikula, nimezimaliza, natafuta hela zingine.
900,000 ushamaliza bro.
Nimemaliza shehe. Na pesa zingine.
Tumalize na swali moja ambalo litakuwa la hekima fulani hivi kidogo. Cha Rais, umefika mahali umefika, kuna watu wengi sana wanakutazama na labda huenda wanatamani kufika mahali umefika. Siri ni gani?
Namba moja, siri ni Mwenyezi Mungu. Siri ni Mwenyezi Mungu. Ya pili, siri ni ujasiri. Ya tatu, kuna vitu tatu zinatembea nawe kila siku: jela, kifo na ufukara. Kama uko tayari kufanya, njoo ufanye. Kama uko tayari, kaa nyonya kwa nyumba.